Toe wanafunzi wenye mahitaji maalum na wasiwafiche, ni haki yao kupata elimu. Wanapaswa wapate elimu kama wanafunzi wengine wasio na changamoto. Halmashauri yetu ya wilaya ya Bukombe ina jumla ya wanafunzi wenye mahitaji maalum 293 wenye ulemavu mbalimbali wakiwemo albino, viziwi, wasioona na wenye ulemavu wa viungo. Kwa ujumla tunashukuru serikali kwa sababu hosteli hii itakuwa na manufaa makubwa sana katika halmashauri yetu, ukizingatia tuna wanafunzi wengi wenye changamoto mbalimbali, wenye ulemavu wa viungo wasiojiweza. Kwa hiyo litakuwa na manufaa sana na litawasaidia wazazi kuepusha gharama za kuwaleta shule na kuwarudisha.
Hii ni miongoni mwa shule jumuishi kwa sababu inahudumia pia watoto wenye mahitaji maalum. Katika shule yangu naishukuru sana serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumefanikiwa kupokea fedha kiasi cha shilingi milioni 100, fedha ambazo zinatumika kujenga bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalumu katika kitengo cha elimu maalumu kilichopo katika shule ya msingi Ushirombo.
Na mimi
Binafsi kama mkuu wa shule naishukuru sana serikali, na kwa niaba ya walimu wenzangu pamoja na wadau wote wa elimu tunaishukuru sana serikali yetu.
na sisi
Ajili ya watoto wenye ulemavu. Watoto walio wengi walikuwa hawapati haki yao ya elimu, na bado kuna wengine, kuna wazazi walishindwa kuwafikisha watoto kwenye sehemu husika kwa ajili ya kwenda kupata elimu, lakini nina imani utakapokuja kukamilika huu mradi, hawa watoto wataendelea kuibuliwa katika familia zetu na wataweza kupata elimu ya.
Kwa wazazi ambao walio na watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu ya jengo hili linalojengwa hapa, wasiwafiche ndani, wawalete ili kusudi waweze kupata huduma hii ya elimu, kwa sababu Mheshimiwa Rais anapotoa pesa nyingi anataka kwamba watu wote wapate elimu stahiki. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wasiwafiche watoto hao, wawalete ili kusudi wapate elimu, kwa sababu milioni 100 inayotolewa pamoja na nguvu za wananchi zinapojitolea hivi haitakuwa vizuri sana kama watoto hao tutawaficha baadaye wasionekane katika maeneo ya shule. Basi mimi nitoe wito kwamba wazazi wote wajitokeze kwa kasi kuwaleta watoto wao, wasiwafiche ndani, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka wapate elimu.
Namshukuru Mama Samia kuletea hela ya kujengea bweni.
Aisee, sasa nitakuja tuje tuzungumze hapo nyumbani. Takufa
Namshukuru mbunge, namshukuru Mama Samia kuletea hela.
waduti.
Tusipofanya hizi kazi za kujitolea, baadhi ya vitu vinaweza vikapelea visitoshe. Kwa hiyo jambo mlilofanya ni jambo kubwa, tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nataka niwahakikishie kwamba kujitolea kwenu huku kunatusaidia sana kupunguza gharama ya mradi na kuhakikisha kwamba miradi mingi ambayo tunaipata kwenye halmashauri yetu ya Bukombe inaisha kwa 100%. Watu wakisema shilingi milioni 100, watu wengine wanafikiria kwamba milioni 100 ni hela nyingi sana. Lakini kwa gharama za ujenzi za sasa milioni 100 na hili jengo linajengwa hapa litakuwa jengo zuri la kisasa.